Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine wapenzi watazamaji wa Talent Online TV. Hii ni Talent Sport ambayo inakuja kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakuomba kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukata on notification. Bwana, nikukumbushe pia unaweza ukatufuatilia Instagram kule tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Lakini pia ni kushukuru wewe ambaye umeamua kutunga mkono kwa kuhakikisha kwamba haupitwi na jambo lolote ama na habari zetu zozote siku 7 za wiki, masaa 24 tunahakikisha kwamba tunakuletea update zote za michezo ambazo zinapaswa kukufikia. Basi kunako viwanja vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa, ni vema zaidi uichague Talent Online TV kuhakikisha kwamba haupitwi na habari zozote zile za michezo. Na leo moja kwa moja tunapoanzia pale Jangwani na hapa nyumbani, tunaambiwa imevuja 11 Yanga Sport Club kutemwa. Ni kwamba nyota 11 ndani ya kikosi cha Yanga inaelezwa kuwa mikataba yao inafikia ukingoni mwishoni wa msimu huu, huku panga likiandaliwa kupita nao jumla jumla. Habari kutoka ndani zinaeleza kuwa miongoni mwa makosa ambayo kamati ya usajili ilifanya ni kusajili nyota wengi ambao hawana mchango mkubwa, jambo ambalo linafanyiwa kazi kwa sasa. Ni kwamba kamati ya usajili iliongeza nyota wengi ambao hawakuwafanyia mchakato mzuri wa kuwatazama, ndio maana wamekuwa na changamoto lakini pia na mchango mdogo. Ila kwa sasa makosa hayatarudiwa na baadhi ya nyota wataondolewa, kilieleza chanzo kutoka ndani ya Yanga ama ndani ya timu hiyo. Lakini miongoni mwa nyota hao ambao mikataba yao inakaribia kumeguka ni Kelvin Yondan, Andreu Vicenti, Dante Saidi, Juma Makab, Ramadhan Kabwili, Faisal Salum Toto, Mohamed Isa, David Molinga, Jafari Mohamed, Ali Ali, Ikipe Gamien na Eriki Kabamba. Sawa, lakini inaelezwa kuwa beki Ali Ali mwenye pasi moja ya bao ndani ya Yanga hana maisha marefu ndani ya kikosi hicho, huku Kabamba, Molinga, Ikipe wakitazamwa kwa ukaribu kabla ya panga kuwapitia. Hatari sana namna hiyo kutoka pale Jangwani. Habari hizo zinaeleza huenda ikawa panga likawapitia. Kila kitu tukisubirie tu na kinawezekana. Bwana, nipende tu kukusisitiza bado kwamba hii ni Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, endelea kutufuatilia kwa kugusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukaturn on notification. Sasa nikitazama kwa upande wa habari nyingine, inaniambia kigogo Yanga kuibeba Njombe Mji. Bwana, kwamba baada ya uongozi wa Njombe Mji inayoshiriki ligi daraja la kwanza FDL kutangaza kuiweka sokoni timu hiyo kwa dau la shilingi milioni 300, Fasta imepata wanunuzi. Taarifa ambazo kupitia gazeti la Mwanaspoti limezidaka kutoka ndani ya timu hiyo zinaeleza licha ya wengi kujitokeza kuinunua, lakini Tobias Lingalangala ndiye anayepewa nafasi kubwa ya kuichukua. Nukuu inasema uongozi ulitangaza dau la shilingi milioni 300, lakini Lingangala kumradhi, amekubali kutoa milioni 200 na utaratibu uliobaki wa mwanasheria kukamilisha mambo mengine ya kisheria. Hii timu ya wanachama ndiyo maana wanashiriki, lakini pia wanaweza kushirikishwa. Hivyo kutokana na madeni yanayoikabili timu itabaki kama milioni 60 endapo ataitoa hiyo hela, kwa sababu timu inadaiwa zaidi ya milioni 100, alisema mtoa taarifa. Na lakini pia aliweza kuongezea na kusema kuwa wachezaji wanadai zaidi ya shilingi milioni 36 baada ya usajili wa dirisha kubwa na dirisha dogo, benchi la ufundi shilingi milioni 17, kambi shilingi milioni 3 na kufanya deni lote kuwa ni shilingi milioni 133. Hata hivyo, mwenyekiti wa klabu hiyo Yono Kevela Alipoulizwa alisema kuwa kwa sasa hawezi kuweka wazi majina ya wanaotaka kuinunua wakati wapo kwenye mchakato wa kukamilisha jambo hilo. Anasema wamejitokeza wengi kutaka kuinunua, lakini suala la corona ndilo linalochelewesha mchakato huo kwenda kwa wakati. Tunatarajia kuita mkutano na wanachama wote na kujiandikisha tuone wanasemaje, jambo ambalo japo maoni ya awali wengi walikubali tuuze na wengine wakasema tuikodishe, ndivyo alivyoweza kusema Kavela. Lingalangala alipoulizwa alisema yeye ni kiongozi wa chama cha soka mkoa wa Njombe, ni Njorefa nadhani, Njorefa, na kiongozi wa Yanga, hivyo atabaki Yanga, sio wewe pekee uliyesikia hilo, lakini nikikuthibitishia ama nikikuthibitisha kwamba sina mpango huo kwa sasa kwa kuwa mapenzi yangu yapo Yanga. Mambo hayo yanaendelea kupamba moto, ni katika tu zile harakati na kuhakikisha kwamba ligi inakuwa vyema kabisa. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Unaweza ukaendelea kutufuatilia